Msanii maarufu wa Mugithi Dick Njoroge Munyonyi anayejulikana kwa wimbo wake maarufu Firirinda amefariki. Mwanahisani Karangumuraya alitangaza habari hiyo kwenye mtandao wake wa Facebook na kuwafanya mashabiki wa mwimbaji huyo kuomboleza. Kigogo huyo alikata roho baada ya miaka mingi ya kuhangaika na ugonjwa wa koo uliomkuta akiingia na kutoka katika hospitali tofauti. Mnamo Januari mwaka 2023, Munyonyi alifichua kwamba aligunduliwa kuwa na saratani ya tezi dume, lakini alikuwa akifanyiwa matibabu ya kemikali na kuwa angepona. Firirinda ni wimbo wa kupiga sherehe kwa Wakikuyu unaomhusu mwanamke aliyekuwa akicheza densi huku amevalia rinda. Katika wimbo huo, Munyonyi anasikika akiwakaribisha wageni nyumbani kwake na kusema katika mstari mmoja kuwa wasiokunywa wapewe chai isiyo na sukari. Wimbo huo ulipolikumba taifa, wadau kadhaa walijitolea kumsaidia mwimbaji huyo kufufua kazi yake ya uimbaji. Mmoja wao alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa bodi ya uanishaji wa filamu nchini Ezekiel Mutua. Paybill ilianzishwa ambapo watu wema walichangia fedha kwa ajili ya kozi nzuri. Mwanamuziki huyo wa benga alianza uchezaji wake mnamo mwaka wa 1971 na alipata fursa nzuri ya kutumbuiza kwenye harusi ya Rais Uhuru Kenyatta mnamo mwaka wa 1989. Alipoanza kuwa maarufu, alilazimika kuacha kuimba miaka michache baada ya kumwachilia Firirinda kwa sababu aliugua kifua kikuu. Alipunguza kucheza gitaa wakati mtoto wake ambaye alimfuata kimuziki alipokuwa na maonyesho. Munyonyi alikuwa maarufu nchini kote wimbo wake wa Firirinda ulipovuma kwenye mitandao ya kijamii huku vijana wakiutumia kisanaa kwenye TikTok. Inafurahisha. Wimbo huo ulianza kusambazwa mnamo Februari mwaka 2021. Wimbo wake wa Firirinda ulipovuma kwenye mitandao ya kijamii huku vijana wakiutumia kisanaa kwenye TikTok. Inafurahisha. Wimbo huo ulianza kusambazwa mnamo Februari mwaka wa 2021, miaka 35 baada ya kurekodiwa mnamo mwaka wa 1986. Kwa ziada ya miongo mitatu, watu wachache sana walizingatia hadi mwanahabari Jeff Kuria aliposhiriki kwenye mitandao ya kijamii na kisha ikawa kawaida kwenye midomo ya kila mtu. Kufikia wakati alipopata umaarufu kote nchini, bado alikuwa mgonjwa na alitumia shilingi 3,000 kila mwezi kwa dawa, huku mkewe ambaye pia ana kisukari akitumia shilingi 2,000 kwa dawa.